Tume ya Taifa ya Uchaguzi imebaini kuwepo kwa taarifa ya upotoshaji kuhusu ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Taarifa hiyo potofu inasambazwa kupitia mitandao ya kijamii hasa WhatsApp. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 a na d ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imepewa mamlaka ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa upande wa Tanzania Bara. Katika kutekeleza jukumu hilo, kifungu cha 35b cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 kikisomwa pamoja na kifungu cha 41 mabano 1 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura namba 292 kinaipa tume mamlaka ya kutangaza katika gazeti la serikali tarehe ya uchaguzi. Mamlaka hayo yanatekelezwa kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha kwanza a cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 ambacho kinaielekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza tarehe ya uchaguzi baada ya kuvunjwa kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa bunge halijavunjwa, tume haijatoa wala kutangaza ratiba yoyote ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Hivyo ndugu wananchi, tume inawaomba muendelee kuipuuza taarifa hiyo ya mitandaoni, kwani si taarifa rasmi na imeandaliwa kwa nia ovu. Tume itatoa ratiba ya uchaguzi mkuu muda utakapowadia kulingana na matakwa ya kisheria.